Kuna baadhi ya watu huchungulia maisha ya fulani alafu hujinasibisha na maisha yake yeye jinsi yalivyo. Moja kati ya mawili yatatokea, ima utajipa tumaini jipya katika nafsi yako au utakata tamaa kwa ile hali ambayo wewe unayo. Pale unapokuwa na shida na ukavaa tabasamu katika uso wako, kuna watu hukutazama ili na wao wapite njia ambayo wewe unapita, na mara nyingi nao huvaa tabasamu kama vile unavyovaa wewe, ikiwa wana uwezo wa kuhimili mikiki ambayo wanakutana nayo katika shida zao, na hujipa matumaini mema kwa majaribu ambayo wanapita kama yale ambayo wewe unayapita. Usiwe mja wa kukata tamaa, kwa sababu yule anayekupa pumzi huwa anakupa majaribu kusudi, lakini njia ya kuyapita majaribu hayo ni muda mfupi ujao, ikiwa una subra. Pendelea kulia ndani ya nafsi yako ikiwa una nia ya kupambana na yale yanayokutoa machozi. Wewe ni nani mpaka usipewe majaribu katika maisha yako? Lakini jipange kupambana na majaribu hayo. Usimpe mtu yoyote nafasi ya kukunyamazisha pale ambapo yanakusibu ya kukusibu, bali jipe ujasiri wa kusema na moyo wako kustahamili na kupambana na hayo mambo ambayo yanakuja kukutatiza katika maisha yako. Mara nyingi pendelea kuvaa tabasamu usoni ili ufiche huzuni moyoni.